Hatupaswi kulalamika, lakini tunapaswa kujifunza kwa wenzetu waliofanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, timu yako yote mahali pengine nimeambiwa madiwani ndo wanakwamisha kazi. Wote wawe on, wewe wapigie tu. Mimi sitaki shida bana. Kama umeelewa bana? Yaani lazima niwe wazi. Tunataka viongozi ambao wanasukuma maendeleo. Na bahati nzuri tumesema hii miradi haina siasa. Hatutengenezi siasa. Tunatengeneza kazi kuondoa matatizo ya watoto wetu. Kwa hiyo kwenye hilo sina salia mtume. Kila mtu asimamie. Simuulizi mkurugenzi mimi. Mimi nitamuuliza mkurugenzi dakika ya mwisho, lakini saizi nataka timu hizi za vijiji hizi. Maana ndio tumepeleka ownership kule. Sasa wanaenda mahali watu wanabishana tu, sijui mkurugenzi hapo atafanyaje. Sisi tunamuonea tu. Kwa hiyo timu za vijiji, sijui kata, watendaji, kila mmoja, hakuna cha afisa kilimo, hamna cha nini, kila mmoja ajue nini kinaendelea. Tukisikia tu mtu katempa hapo hapo. Tubishane vitu vingine, lakini sio kwenye hii kazi. Na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Yako very clear. Kazi iishe. Hatutaki hadithi. Lakini kila siku tuzungumze madarasa tu, tutazungumza lini kwenda sisi wakuu wa mikoa kwenda kuangalia mashamba ya wananchi? Lini tutazungumza? Yaani kila siku tu wewe huko kwenye madarasa. Ndio maana saizi Mheshimiwa Rais anataka tutoke huku kwenye madarasa sijui kitu gani. Twende kwenye sekta nyingine, afya, turudi kwenye kumaliza nyumba za walimu na nini. Ndio nchi inasogea hivyo. Kwa hiyo tusichoshane kwenye kazi hizi. Hizi tumalize kulingana na muda. Na ndio maana hamna salia mtume tarehe 15 wa mwezi huu yaishe.
Labda niseme tu kwa Sumbawanga DC tunajitahidi, tuna mikakati ya kuendelea na kazi usiku na mchana, na kama mkuu wa mkoa alivyotoa maagizo, timu zangu za wataalam, lakini kushirikiana na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutaendelea kuwahimiza mafundi usiku na mchana. Tunategemea by tarehe 10 tu angalau tumefika mwisho. Tarehe 15 ni deadline ya serikali, lakini kihalmashauri na kiwilaya tumewekeana tarehe 10 tukabidhi madarasa. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwa sababu vifaa vyote viko site na watu wanajenga usiku na mchana, tutakuwa tume.